Na huu ndo mwezi aliozaliwa, japokuwa wakhtulifa fi ami wiladatihi, wanawachuoni wamekhtalifiana katika kueleza kuhusu mwaka aliozaliwa Mtume. Wengine wamesema kazaliwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengine wamesema kazaliwa mfungo 6, wengine wakasema kazaliwa mfungo 3. Ikhtilafu ziko katika vitabu mbalimbali vya Kiislamu, lakini sisi Ahlusunnati wal Jamaa pamoja na madhehebu mengi tu si tunakubali kwamba kazaliwa mfungo 6, na hii ndiyo kaulu rajih, ndo kauli iliyokuwa maarufu zaidi na ndo yenye nguvu zaidi. Warajihu annaha qubaila fajri yaumi al-ithnain thani ashara shahri Rabiul awwal, kwamba alizaliwa mfungo 6 siku ya mwezi 12, yani Jumapili kuamkia Jumatatu, kabla ya alfajiri au karibu na alfajiri. Hii ndo kaulu rajih, ndo kauli yenye nguvu kwa wanawachuoni wengi wa madhehebu yetu na madhehebu mengine. Kwa hivyo mwezi kama huu si mwezi wa kupita tu hivi hivi, hujawaita watu hata wawili ukawahadithia habari za Mtume, au ukawaita watu waje kuhadithia habari za Mtume.
Sallallahu.
Huyu ni kiongozi wa umma,